Tafsiri Maalim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwiya anna Allah Ta'ala, yamepokewa maneno kuwa Mwenyezi Mungu Ta'ala lamma arada an yakhluqa as-samawati wal ard, wakati alipoamua kuumba mbingu na ardhi, khalaqa jawharatan khadraa, aliumba maadini moja ya kijani, tena adhaafa samawati wal ardi, kuijumlisha mbingu na ardhi. Thumma nadhara ilaiha nadratan bahiya, thumma nadhara ilaiha nadratan muhibatan buhaibatan, kisha Mwenyezi Mungu akaitizama ile madini ya kijani tena kwa utizamo wa kutisha. Fasarat maan, ile madini ikageuka kuwa maji kwa kule kutishika. Thumma nadhara ila almai, kisha Mwenyezi Mungu akayatizama yale maji. Faghada wartafaa minhu zubadun wa dukhanun, Mwenyezi Mungu alipotizama yale maji yakachemka. Faghala, yakachemka. Wartafaa minhu zubad, juu yake ya maji yale yakakaa mapovu. Wa dukhanun wa bukharun, na moshi na mvuke. Wartada min khashyati llah, maji yale yakatetemeka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Faman thammatun yartadu dhalika alma, basi huko maji yalipotetemeka yakiendelea hivyo ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Hata ukiangalia bahari, bahari siku zote haitulii, maji yake yanacheza. Hofu ile bado haijaisha mpaka leo. Wa khalaqa min dhalika dukhan, Mwenyezi Mungu kwa moshi ule akaumba nini? Asamaa, ndo akaumba mbingu kutokana na moshi. Wa khalaqa min dhalika zubadul ard, na akaiumba ardhi kutokana na mapovu yale ya maji. Thumma ba'atha Allahu malakan min tahti al-arshi, kisha Mwenyezi Mungu akampeleka malaika mmoja kutoka chini ya arshi. Fahabata ila al-ardi, akateremka mpaka duniani. Alipofika duniani, hata dakhala tahta al-ardina sab'i, akaingia malaika yule mpaka ardhi ya saba. Fawadaaha ala atiqihi, akaiweka ile ardhi juu ya bega lake. Wa ihda yadaihi kanat bil mashriq, moja ya mkono wake ulikuwa upande wa mashariki. Wal ukhra kanat bil maghrib, na mkono wake mwingine ulikuwa upande wa magharibi. Basitataini qabidataini ala al-ardin, mikono hiyo imekunjuka hali ya kuwa ni yenye kushikilia ardhi. Sab'i, kushikilia ardhi ngapi? Saba. Hatta dhabitaha, mpaka akaidhibiti ile ardhi. Falam yakun liqadamaihi mawdhi'un qirari, lakini miguu yake ilikuwa hakuna sehemu ya kuithibitisha, kwa maana hajakanyaga sehemu. Lakini huko ameshika mbingu kwa upande wa mashariki na magharibi kwa mikono yake, lakini huku miguu yake bado inafanyaje? Inaning'inia, hakuna mahala pa kukanyaga. Ndio fa ahbata Allahu min alfirdaus thawran, Mwenyezi Mungu akamteremsha ng'ombe kutoka kwenye pepo ya Firdausi. Lahu 70,000 qarni, ng'ombe huyo ana mapembe 70,000. Wa 40,000 qaima, na ana miguu 40,000. Wajaala qirara qadamai maliki, na ikawa mkanyago wa malaika yule, qadamai malaki, ukawa ukanyagaji wa malaika yule, ala sanamihi, anakanyaga juu ya nundu yake huyo ng'ombe. Falam tastaqirra qadamahu, lakini miguu yake bado ikawa haijatulia. Faahbata Allahu yaqutatan khadra, Mwenyezi Mungu akateremsha madini moja ya yakuti ya kijani, min a'la darajatin min aljanna, madini hiyo inatoka daraja za juu huko peponi. Ghilzuha masiratu 500 ami, ukubwa wake ni mwendo wa miaka ngapi? 500. Ukubwa wa ile madini mwendo wa miaka 100, tena sio 100 peke yake, 500. Fawadaaha baina sanami thawr ila dhanabihi, ikawekwa maadini hiyo baina ya nundu na mkia wake hapo katikati. Fastaqarrat alaiha qadamahu, na ikatulizana nyayo zake juu ya ng'ombe ile. Wa qurunu dhalika thawr, na pembe za ng'ombe huyo, kharijatun min aqtari al-ardi, lakini zimechomoza kwenye pande za ardhi. Walakinna dhalika thawru fil bahri, lakini ng'ombe yule yuko baharini. Fahuwa yatanafasu fi kulli yawmin nafasain, na ng'ombe yule anapumua kwa mwaka, anapumua pumzi mbili tu kwa mwaka, na maisha yake wala hayatetereki kwa kupumua pumzi mbili. Wewe umepewa mamilioni ya pumzi, lakini kiziba kidogo tu unahangaika. Fa idha tanafasa madda albahr, akipumua yule ng'ombe bahari unaikuta inapanuka. Kwa kupanuka kwa maana kwamba maji yanajaa. Wa idha amsaka nafsahu, na pindi akirudisha pumzi zake ndani, rajaa, bahari inafanyaje? Inarudi. Falam yakun liqawaimi thauri mawdi'un qira, na wala hapakuwepo kwenye zile nyayo kwato zile za ng'ombe, hapakuwepo na sehemu ya utulivu. Fakhalaqa Allahu sakhratan, Mungu akaumba jiwe, kaghilzi sab'i samawati wa ardhin, kama vile ukubwa wa mbingu na ardhi, jiwe hilo. Fastaqarrat qawaimu thawri alaiha, ile miguu ya ng'ombe, kwato za ng'ombe zikawa sasa zimethibiti juu ya nini? Juu ya jiwe lile. Walam yakun lisakhrati walam yakun lisakhrati mustaqirrun, wala jiwe halikuwa na utulivu. Ili litulie, Mungu afanye nini? Fakhalaqa Allahu nunan, Mwenyezi Mungu akaumba samaki. Wa huwa, na huyo nuni ni nani? Alhutul azim, samaki mkubwa. Ismuhu Nunu, jina lake anaitwa Nuni, samaki huyo. Wa kunyatuhu, na jina lake la kupangwa tu anaitwa Yalhub. Walaqabuhu Bahmut, na jina jingine lake la laqabu anaitwa Bahmut, lakini yule yule samaki. Sisi Waswahili tunamuita chewa. Fawadaa as-sakhrata ala fawudia as-sakhratu ala dhahrihi, au fawadaa as-sakhrata ala dhahrihi, Mwenyezi Mungu akaliweka lile jiwe juu ya mgongo wa samaki. Wasairu jasadihi halun au khalun, lakini baki ya mwili wake mwingine akawa mtupu.
Falhutu ala albahri, yule samaki yuko juu ya bahari. Walbahru ala minani rih, ala matni rih, lakini bahari yenyewe imebebwa na upepo. Warihu ala alqudrati, na upepo umeshikiliwa na kudra ya Mwenyezi Mungu. Qala Ka'b al-Ahbar, Ka'b al-Ahbar akasema, inna iblisa taghalghal ila al-huti alladhi kana ala dhahri al-ard kulliha, kwamba Ibilisi alikuwa akizunguka zunguka kwenye mgongo ila al-huti alladhi kana ala dhahri al-ard, kwenye samaki, juu ya mgongo wa samaki ambaye juu yake iko ardhi yote, washajar wa dawab wa ghairiha, lakini kuna miti, wanyama na vingine. Waqala lahu, Ibilisi akasema kumwambia samaki yule, alqi an dhahrik haulai lathqal, tupilia mbali uzito huu uliobeba wa watu hawa, tena ajma, wote wamwage. Qala, akasema fahima alhutu an yaf'ala dhalik, fahamma alhut an yaf'ala dhalik, yule samaki akapatwa na hamu au akapatwa na nini, nasema hamasa ya kutaka kulifanya jambo lile. Fabaatha Allahu dabbatan, Mwenyezi Mungu akaumba mnyama mwingine. Fadakhalat mankhirahu, yule mnyama mwingine akaingia kwenye pua za yule samaki wa wasalat ila dimaghihi, akafika mpaka kwenye ubongo wake. Fadaja ila Allah ta'ala, akapiga makelele kumpigia makelele Mwenyezi Mungu Ta'ala. Analia sasa, hali imekuwa ngumu. Fadaja ila Allah ta'ala minha, akapiga makelele kwa Mwenyezi Mungu kutokana na daba huyo. Ndio faadhina laha fakharajat, Mwenyezi Mungu akampa idhini yule mnyama alioingia pwani atoke, akatoka. Qala Ka'b, Ka'b akasema innahu la yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi, hakika yule anaitizama kumtizama yule samaki, samaki naye anamtizama yule mnyama. Fa in hamma bi shay'in min dhalik, pindi kama akiwa na hamasa ya chochote katika hivyo kufanya, adat kama kanat, urudi kama vile alivyokuwa. Wa hadha alhutu huwa alladhi aqsama Allahu bih, na samaki huyu chewa huyu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu ameapa kwa jina lake. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, nuni wal qalam wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Nun, hiyo nun peke yake ni jina, na jina hili la samaki huyo anaitwa Hut. Sadaqa Allahu alazim. Nuni wal qalam, Mwenyezi Mungu ameapa kwa samaki huyu anaitwa chewa, lakini pia ameapa kwa kalamu, hiyo kalamu inayoandika huko kwenye Lauhi Mahfudh. Wama yasturun, ameapa Mwenyezi Mungu na kile ambacho watu wanakiandika. Sadaqa Allahu alazim. Tafsiri hiyo imekuja ni ya Thalabi rahimahullahu ta'ala. Hadhihi kulluha min qudrati llahi ta'ala, yote haya yamefanyika kwa kudura yake.